Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kujili huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, jana tulikutonya kwamba tutakuwa tunakusanua chochote ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu leo ni siku yake pendwa kabisa, siku ya kuzaliwa au siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1994, 95 ya 95 aliweza kuzaliwa.
Na tano.
So leo mwanadada Tanasha Donna Oketch kwanza anakamilisha miaka 25.
Miaka 25.
Miaka 25. Kwa hiyo alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1995 huko nchini, sijui nchini wapi sasa.
Alizaliwa Kenya yule.
Alizaliwa Kenya, eh?
Baadaye ndo alimove akaenda Belgium kule mambo mengine, baadaye tena amerudi nyumbani.
Amerudi Kenya.
Kwa hiyo bana ni mdogo kumbe bana.
Ni mdogo.
Tanasha kumbe ni mdogo, miaka 25.
Tanasha Donna Oketch ni mdogo sana.
Unajua
Unajua kwanza mimi kitu ambacho nimejifunza kwa huyu mrembo ni kwamba ameongea ukweli. Unajua kuna wengine yani
wengi waga anasema natimiza miaka kadhaa.
natimiza miaka 19. Sasa miaka 19 wewe star una watoto.
Alafu
Anasema sitaki kumtaja jina, lakini alisema kuna mtu mmoja bwana alisema yeye anatimiza miaka 19 na ni star mkubwa.
unajua
Nikasema jamani.
lakini na Gigi kumbe alikuwa sahihi kusema ana miaka 24.
Yeah.
Gigi alikusema ana miaka 24, alikuwa sahihi. Watu wakasema kwamba si ni nini wewe unajipunguzia miaka.
Alikuwa sahihi, yuko sahihi. Hapana.
Hapana, kawaida kabisa madada unajua.
Yaani hao mastaa jamani, msiwaogope kwamba eti oh ni wakubwa. No, sasa ukiangalia kama Tanasha anazidiwa miaka 14 na Zari.
Yeah, miaka 14.
14 nje ya mchezo.
Yaani ndo anazaliwa, yani anazaliwa Tanasha, Zari ashajuaga mambo ya wakubwa.
Sasa miaka 14 maana yake huyo tayari mambo ya kubwa anayajua.
Anajua.
Anajua vizuri mno. So mwanadada Tanasha Donna Oketch leo anakamilisha miaka 25 na ameweza kuposti hiki kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na sisi tukaona tukusogezee kikiwa bado cha moto kabisa, maana tulikuahidi tutafanya hivyo kuanzia jana. Anasema kwamba asanteni sana marafiki zangu, mashabiki zangu na digital supporters wote kwa kushiriki katika party ya siku yangu ya kuzaliwa. Anasema kwamba hebu fikiri tu, wameniletea chocolate cake, wameniletea Ferrero Rocher chocolate, wameniletea maua, wameniletea pesa, yani wamenitumia pesa 20K.
Ya Kikenya hiyo.
Maanake hizi ya Kikenya hii 20,000 ya Kikenya ukigeuza maanake ni zaidi ya 400,000 ya kibongobongo, 420,000 hivi, unaona.
Ya kibongo bongo. Yeah.
Anasema kwamba yani maneno hayatoshi kueleza jinsi gani ambavyo najisikia furaha sana kuwa na nyie. Anasema asanteni sana kwa kufanya haya yote yakatokea. Anasema kwamba anawapenda sana Donna Gang, unaona, na nitafanya chochote kuhakikisha kwamba jamani siwaangushi kwa hili. Hebu imagine tu, yani bwana, siku ya jana ni pre happy birthday.
Yeah.
Yani tunasema kwamba ni watu wameanza kumtumia zile yale mazawadi yale kwamba hongera hongera kwa happy birthday.
Zawadi ni.
Yani wameanza kabla hata siku yenyewe haijafika.
Yeah.
Unaona, wamemtumia ma chocolate keki, ma Ferrero Rocher keki, chocolate, wamemtumia maua, wamemtumia pesa laki nne.
Hebu tuanzie hapo hapo. Unajua bana, ni jana nilikuwa nasema kwamba hii party ya Tanasha anaweza kawa sio happy sana kama ilivyokuwa kipindi ilifanyika mwaka jana Tanzania ile 707 alipokuwa na anafanyia pamoja na mama yake au mama mkwe wake. Nilikuwa nahisi mimi kwamba itakuwa na furaha, lakini mkuja kuangalia hii party ambayo anaifanya Tanasha, yupo happy sana kuliko hata hivyo alipokuwa Tanzania.
Maana kule kwanza unajua yuko nyumbani.
Yupo nyumbani alafu kule kajiachia.
Kule, alafu kule ndo amekulia kule.
Alafu kitu kingine, mwaka jana alikuwa mjamzito, kipindi anafanya ile party. Alikuwa mjamzito. Kwa hata kule kujiachia kusema atacheza, alafu huko unajua ukweni alikuwa anaogopa ogopa fulani. Mimi naweza kumuona huku kidogo ana furaha sana, yani anacheza, anafanyaje, yani yuko happy.
Yuko happy.
Na alafu jiulize sasa, ilikuwa ni jana hiyo. Yaani ilikuwa ni maandalizi, je, leo itakuwaje?
Leo itakuwaje?
Kwa maana yake inaonyesha kabisa kwamba alikuwa na furaha, asili ni mtu ambaye ana furaha sana. Ana furaha sana na yupo chini ya uongozi mzuri, wanamsupport kwa kila anachokitaka kukifanya anafanya kinakuwa bora.
Kweli?
Kwa hao ni mashabiki zake na wale wanaomsupport wote wameweza kumletea zawadi, maisha mengine yanaendelea. Kwa machocolate
Wamemletea hapa machocolate manini. Sisi kidogo haya mambo unajua.
sisi huwa mandazi ndio kwetu, maitumbua,
Yeah. So ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na pesa zinaingia.
Pesa zimeshaanza kuingia.
Unajua hii ni 400,000 ambayo kaipokea jana. Sasa kama hii ni 400,000 ambayo kaipokea jana, leo atapokea shilingi ngapi?
Kaipokea jana. Pesa nyingi sana kiukweli.
Maanake leo ndo madoni, leo ndo wale wafadhili wa nani, marafiki, mashoga, mashosti.
Na wale washikaji ambao Kuna wale washikaji ambao walisema kwamba wanakuwa wanamsumbua sana DM, sasa hivi wanamtongoza sana. Kwa wale ndo kujipendekeza sasa hivi kuonyesha kwamba mimi Tanasha mimi nampenda bana.
Leo ndo atajiachia.
Oh, vipi kesho unaweza na time kwa kupeleka lunch labda dinner, alafu kule dinner.
Alafu umenikumbusha kitu cha msingi sana. Unajua Tanasha Donna Oketch kwenye interview ambayo aliweza kufanya siku za hivi karibuni, aliweza kusema kwamba DM yake kwa sasa hivi inajaa sana.
Yeah.
Ya DM yake inajaa sana kwamba watu ni wengi ambao wanatamani kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
So akasema hawezi kukurupuka kwa sababu wanaume hawaeleweki.
Hawaeleweki.
Anaweza akakurupuka tena akaangukia kwa mtu ambaye ni zaidi ya Mondi. Akamfanyia vitimbuli timbuli vituko vya hatari.
Kweli.
Kwa hiyo kama Diamond ali lose interest, maanake yule ata lose interest square. Kwa hiyo kama sasa hayo mambo, maanake yeye hataki
Aharibikiwe tena.
aharibikiwe tena, so anahitaji kuwa makini sana, anahitaji kuwa mwangalifu sana. So akasema DM yake inajaa, lakini sasa umenikumbusha kitu cha msingi kwamba leo sasa, leo DM yake itajaa square.
Yeah.
Maanake sasa hizi pesa amesema ametumiwa na Donna Gang fans, au sio?
Sana sana. Yeah.
Wale mashabiki wa Donna Gang au wale wanafamilia wa Donna Gang ndo amemtumia hii pesa.
Wale ambao ni wamtumia pesa.
Unaona, lakini kitu kikubwa ambacho nataka niongee ni kwamba hata sasa wale jamaa wale ambao wanamtongoza DM wale, leo ndo atatuma pesa za hatari, kwa sababu kila mmoja atataka kuonesha kwamba mimi bwana na uwezo fulani.
Wale wengine sasa aonyeshe kwamba naweza kufanya kitu kama kile.
Kwa hiyo wanaweza kupokea zawadi ambazo hata hakutarajia, kwa sababu kipindi anafanya na Mondi wale watu walikuwa wapo, si ndivyo?
Walikuwa wapo kwa sababu walikuwa wanaogopa, wanajua kwamba sije kwanza unajua ile
Walikuwa wanaogopa huyu ni mke wa mtu bwana, nikipeleka zawadi ambayo imezidi kiwango naweza kaa vipi tena huyu?
alafu hata siku zile unajua walianza kuipromote mapema sana. Na watu kwa ile dalili mara zile stories za magari, kwa sababu kama vile watu za chini chini wanasema kwamba kuna magari ambayo anataka kupewa zawadi, umeona? Kwa zile issues zilikuwa zinaongelewa. Sasa hivi kule kajiachia na sisi tunajua kwamba hana mtu, hana mshikaji.
Kweli.
Unajua mimi kwanza kitu ambacho kimenifurahisha na ambacho kitamfanya apate mwanaume mapema, bado mdogo sana. Unajua miaka 25 bado mdogo sana.
25 bado mdogo sana. Hata unaoa wewe.
Ya, mimi naoa, yule mimi naoa, hata nataka nifikirie basi hata mara mbili mbili, kwa sababu ni mdogo yani. Unajua Mondi imekuja nimeanza kumlaumu.
Yeah, mdogo mdogo. Kwa manake sasa, manake Tanasha Donna Oketch ameanza mapenzi hata hajafikisha hata miaka 20. Kwa sababu kipindi anaingia na Mondi, kipindi anaingia katika mahusiano na Mondi alikuwa katika mahusiano pia.
Ya, unasikia alikuwa ya huko nyuma.
Yaani tayari alikuwa ameshaachana na mahusiano yale ya nyuma. Kwa maana yake kama mahusiano ya nyuma, maana yake kama alikuwa hata na miaka 2 kwa Mondi na penyewe amekaa tena karibia maana yake miaka kama 4 hivi.
Kwa miaka moja kuelekea miwili.
Kwa hiyo maana yake ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi akiwa na sasa, maana yake hapo hivi ni yale mahusiano yaliyo dumu rasmi kabisa.
Wadada si unajua wana
Sasa vipi yale
ya huku chini chini huku.
ya utotoni nini?
Kwa kipindi kile anafanya kazi na Alikiba alikuwa bado mdogo eh?
Kwa mdogo. I see.
Sababu ile na garamia ina kama
Alikuwa bado mdogo kumbe. Kuta hata alikuwa hata hajafikisha miaka 20.
alikuwa hajafikisha. Inawezekana miaka mingapi ile wimbo sasa hivi? Miaka 4 hajafikisha.
Ule na garamia.
Ule wimbo yani toka umetoka ya
Hebu ngoja tujaribu kuangalia hapa kwenye YouTube, tuangalie na garamia ina miaka mingapi sasa hivi. Na garamia Alikiba pamoja na Christian Bella.
Tembela.
Unaona miaka 4.
Na miaka 4 manake alikuwa miaka 21.
Alikuwa na miaka 21. Ameshakuwa video vixen. Sasa kama miaka 21 ameshakuwa video vixen, maana yake ni kwamba mwaka mmoja pia nyuma, tuseme kwenye miaka sasa, kwenye miaka 20, 19 tayari alikuwa ameshakuwa star.
Kwa yeah. Ya, alikuwa ameshakuwa star.
Kwa sababu hauwezi tu kafikisha eti pap ukaanza nani ukaanza kuwa star.
Kwanza kweli.
Unaona?
Kwa bana ndio hivyo, alikuwa ni mdogo. Alikuwa ni mdogo sana na haya mambo atakuwa ameanza mapema sana.
Alikuwa mdogo sana. Kwa ameanza mapema bwana.
Haya mambo yetu ya uinjilisti. Kaanza mapema sana.
Bwana, weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.